Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Nukta tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na TEAM ZARI. TEAM ZARI bana, walikuja kuchukua baadhi ya comments ambazo zilikuwa zinaelezea kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto walikutana, licha kuwa wao walikuwa wanasema kwamba hiyo video ni ya zamani, lakini kuna shabiki mmoja anajiita Zari Bochdi, yeye akasema kwamba hiyo video sio ya zamani, hiyo video ni ya jana. Maana yake ni juzi, ni ya jana. Akamwambia kwamba kama kweli ni ya jana basi tupatie more details kuhusiana na hiyo video. Yeye akaelezea kwamba ile video bana ilikuwa walikutana na walikutana wapi? Tanasha alikuja Tanzania na alikuja na Nasibu Junior. Yeye amesema kwamba NJ and Tanasha been in Tanzania for few days. Walikuja kwa siku chache. Na Nasibu Junior been playing with his brother ambaye ni DYLAN, kwamba walikuwa wamekuja na Nasibu Junior pia alikuwepo, na Nasibu Junior alikuwa anacheza na kakake ambaye ni DYLAN. Sasa wao TEAM ZARI baada ya kuona hiyo neno kwamba eti Nasibu Junior alikuwa amekuja kucheza na kakake ambaye ni DYLAN, wakacheka kweli kweli TEAM ZARI kwamba watu wanajidanganya, yani kila kitu wana force tu waonekane wako sahihi. Sio kwamba waende Club TZ na waandishi wasiitwe kuwafanyia interview, bora washikilie huko huko kwa mama pacha, waunde undugu, maana kwa Zari watapasikia insta tu na wala hawezi kutengeneza undugu wowote. Kwamba hivi kweli Zari sorry, kwamba Tanasha Donna Oketch atoke Kenya aje Tanzania mpaka aende club ashinde kuita waandishi wa habari. Kwa hiyo ni uongo mkubwa sana. Hii video ni ya zamani. Wasi kwamba na huyo mdangaji anavyopenda attention, yani asingekubali kuona Tanasha amekuja alafu eti wasichukue hata video hata moja ya kutulingishia. Video si ndio hiyo ambayo imesambaa. Wasi kwamba acha yeye tu, waandishi wa Bongo wamejaa njaa, hawana contents. Kwa hiyo lazima wangejazana hapo kuuliza maswali. Lakini Tanasha pia huenda sometimes hawapendi mambo ya maswali maswali, kwa sababu maswali ndo yale yale tu, hata anakuwa labda sometimes anaona kwamba da, hasa nikisema kwamba hata nikae niwasikiliza watu wataniuliza Diamond ni nani, mna mpango gani, unajua zile. Kwa hiyo mtu anaamua tu kusema bana, mimi sifanyi chochote juu ya hawa watu. Wasema hasa kwamba na picha pia walipiga. Hii picha hii ambayo imepigwa hata sio ya jana. Ukiangalia Tanasha wa zamani ndo huyo, na Tanasha sasa hivi sio huyo jamani. Wasema kwamba wanajua kujifariji ya watu na timu yake nzima. Wasema wanateseka mno, tangu lini wakacheza pamoja tusione picha mitandaoni? Yaani huo ni uongo wa waziwazi kabisa, eti walikuwa wanacheza pamoja. Wanachezaje pamoja wakati hata picha moja haionekani? Wasema kwamba tangu lini kitu kinatokea? Hii inaitwa ni crowd chasers. Wasema kwamba huyo free hana akili, badala huyo bosi wake aje na EP au nyimbo au aje yeye aje aanze kuuza vigodoro, mwingine atoe nyimbo, wao wanakalia kusifia ujinga tu usiokuwa na maana. Ni wajinga wote. Wasema kwamba eti Nasibu Junior alikuwa anacheza na kaka yake. Da, kwa kweli nimejua kucheka. Yaani watu wana maumivu makubwa sana, halafu wanajifarijigi wakijiona kabisa kwamba sisi hatuna nafasi tena kwa Diamond, wanajifariji tu wenyewe. Sasa kwamba hii video ni ya zamani, kashemva wanatudanganya eti sisi. Hii video ni ya zamani na mimi naijua, nisha kuiona si mara moja. Kwa hapa nakwambia hivyo kwamba hii video si mpya, ni ya zamani tu, tena zamani kwelikweli. Wasa kwamba hiyo ni TBT kabisa. Queen wa kujipendekeza. Hamisa anajipendekeza kwa Tanasha Donna Oketch, maana Tanasha hana muda wa kuwa naye hata siku moja. Wasema kwamba mtajua wenyewe iwe ni ya zamani ya sasa hivi, ila kikubwa ni kwamba Tanasha na Hamisa wapo safi na hawajakosana. Mwingine mtajua wenyewe. Wasema kwamba A moment of silence for skin. Jamani, kwamba du, ila Hamisa ni mzuri tu hivyo hivyo. Kama unampenda Hamisa na TEAM ZARI mnawachukia, gonga like twende pamoja. Wewe hapo sasa kwamba toka kwenye peji yetu umeijia nini hapa sasa? Kama wewe unajileta utimtimu Timu Hamisa. Wanasema kwamba na bado hawajasema mpaka waseme. Huo ndo mwaka wetu sasa, unaambiwa na bado hamjasema mpaka mseme. Mtasema nini? Mtasubiri mpaka mseme. Jamani, ila jamani, mbona maisha kama vile yanaenda kasi kweli kweli, maisha yanaenda kasi hadi sio vizuri. Wanasema kwamba jamani, ni kawaida sana. Mimi naona hii video ilikuwa ni ya zamani, alafu kiangalia Hamisa anavyoonekana na wa zamani na sasa hivi ni vitu vitofauti. Kwa hiyo video mimi naamini sio ya leo wala sio ya jana, ni ya siku nyingi sana, tena siku nyingi kweli kweli. Sema tu wanapenda kutuoshea, hawana kitu chochote cha maana sahihi. Wanasema kwamba watajua wenyewe, iwe ni ya leo iwe ya kesho, wao ndo watajua, wapambane na hali zao bana. Sisi hayatuhusu hata kidogo, acha yapambane, watajua wenyewe. Wanasema kwamba hakuna kitu hapa, wanajipendekeza tu, wanahisi wanatuona sisi ni mafala, hatujui chochote. Nasemaje, watasubiri sana. Na huu mwaka Zari anaendelea kuwapa pressure, Zari anazidi kuwapa headache. Timu Hamisa wakiamini kwamba Zari hana mbinu zozote, Zari kwamba hata siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ni kama vile haijatrend kivile, lakini pia wao timu Zari wanaamini kwamba Hamisa hana mbinu zozote zile. Kwa hiyo ndio maana unaona pia sasa hivi mambo ni mengi kweli kweli, anajitahidi kujitafuta lakini bado tu hajajipata. Mambo ni kama hayo bwana. Bwana, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujakisha kabisa na taarifa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again.